Bana, mambo vipi mtazamaji wa 96 Link pamoja na Red Plus? Tuko na kapteni wa Bongo Flava Tundamani.
Salama.
Kwema kaka, pole na msiba.
Safi. Shapoa bwana.
Na pengine kama msanii ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa na mlishai kufanya kazi huko nyuma, pengine we taarifa za msiba ulizipokea ukiwa?
Ya, nilikuwa nyumbani asubuhi, nilipigiwa simu na meneja Malefti Aidani, kwanza anipigia meneja wangu mkubwa. Akaniambia kuna msiba wa Spark. Kwa sijamwamini kwa sababu Malefti aliniambia yani jana usiku Malefti aliniambia kwamba anaenda kwa Spark, yani anaenda kulala na Spark Tabata hiyo hiyo. Kwa nikaona kama vile analeta masiara kwa sababu meneja wangu muda mwingine ana masiara masiara. Baadaye kaja kufuatilia kweli nimkuta kweli. Maana nikasema Spark anakaa Chamazi, anakaa Chanika, nikampigia Msaga Sumu kwa sababu aliniambia yuko karibu naye. Akaniambia kitu iko iko, nikaprove kama kwa watu wanne watatu ambao najua kabisa watakuwa na hiyo habari, wakanihakikishia kweli amefariki.
Sawa, tumeona taarifa jinsi ambavyo ilivyotoka na pengine taarifa za mazishi zipoje, pengine zungumza na Watanzania hapa wajue marehemu anazikwa lini, msiba unafanyika wapi, mazishi ya.
Ya msiba upo hapa Chamazi kwa baba yake, Chamazi kwa Mkongo. Na jana usiku ndo walikaa kikao cha mwisho cha familia, wakaamua kwamba wakamzikie Tanga. Kwa hiyo wakasema leo saa 10 watakuchukua maiti pale nani Chanika, wataleta hapa ili iagwe ili ipelekwe Tanga kwa sababu ya mazishi. Na wanaambia mazishi itakuwa kesho saa 4 kwenye eneo la Mwakidila kule Tanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi msiba uko hapa Chamazi kwa Mkongo, lakini saa 10 ndio tunatarajia kuaga ili uanze kusafirishwa kuelekea Tanga.
Chanzo labda bado hakijafahamika.
Bado kwa sababu stories zinakuwa nyingi, yani nafikiri mpaka mwili unachelewa kutoka kwa sababu ya uchunguzi. Kwa hiyo nafikiri baadaye tukishaanza kuchukua mwili pale ikifika saa 9, saa 10 tutakuwa tunajibu moja kwa moja na kuambia waandishi wa habari kwamba nini kilimsibu na nini kilichomtokea. Maana mpaka sasa hivi kila mtu anahisi tu mara hivi mara hivi, mara stress, mara stress kwa naumwa, mara heart attack, mara nini. Lakini mpaka sasa hivi majibu ya daktari bado hajatoka, na akitoka nafikiri tutawajulisha. Yeah.
Pengine mara ya mwisho kuongea na marehemu ilikuwa ni lini?
Mwisho nilikutana naye kwa sababu Spark ukaribu wa kazi mimi na yeye kwa kipindi hiki cha karibu nilikuwa sana, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi zake na mimi nafanya kazi zangu. Lakini kama kuna jambo tunaonana, tunashirikiana. Nakumbuka nimeonana naye kama wiki moja nyuma hivi, nilikuwa na show Dodoma. Nimemaliza show Dodoma nikanarudi. Wakati narudi nikakutana naye kwenye train, kwenye SGR, tukaongea ongea mawili matatu hivi. Tukapiga story, kuna project yake kwa hata kushoot ambayo akafanya na mimi na Young Killer. Nikamwambia basi poa, wewe siku ukishakuwa tu arranged tunaambia tushoot. Kwa hiyo hata siku moja kabla ya kufariki kuna watu wananiambia kuna ndugu yako bwana rekodi hapo kwa Shedi Clever, basi poa, hamna noma, nikipata time nitapita. Yaani ile siku moja kabla, ndio maana sasa nilipopewa taarifa ya msiba nikaona kabisa kwamba mbona jana tu niliambiwa na rekodi. Yaani ni kitu gani mimi cha ghafla hivyo. Kwa hiyo ndio maana nika mgumu sana kuamini, lakini alikuwa alikodi kwa Shedi Clever na kuna nguo alizipeleka dry cleaner pale Mangumi. Na wakati nakuja hivi nilipita pale asubuhi ili kuzichukua zile nguo nizilete huko, nikakuta pale hawajafungua bado, sababu nilitoka asubuhi sana. Kwa hiyo kwamba siku moja kabla ya kifo chake Alibeba nguo zake kutoka Chanika pale, mara nyingi huwa anapeleka hiyo sehemu hiyo. Hiyo mimi naijua. Kwa hiyo kaziacha pale, kwa hiyo inabidi mimi hapa baadaye kabla sijafika na Tanga, sasa mimi nitaenda na gari ndogo, basi nitazipitia zile nguo ili mradi kule nikakabidhi ndugu zake ambao nitakutana nao.
Tumalize na ile hapa, pengine somo lipi ambalo umejifunza kutoka kwa marehemu Spark enzi za uhai wake?
Hamna, hapa kuna somo kubwa sana ambalo sio mimi tu, natakiwa kila mtu ajifunze kwamba uhai na kifo vipo karibu sana, yaani hata hatua moja ikawa ni kubwa. Kama mtu jana usiku uliambiwa ana session sehemu, afu asubuhi unaambiwa amefariki, it means ni kwamba turudi tu kwa Mwenyezi Mungu, yaani turudi kwa Allah. Dunia isituhadai sana, kwa sababu duniani muda wote watu wanaondoka. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, tuabudu, tuswali, hizi entertainment ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu huyo huyo tuzifanye, lakini tukipata wasaa kwenda kuswali tukaswali, au kwa mtu ambaye atakwenda kanisani aende kanisani, kwa sababu naona kabisa kwamba kifo na uhai ni vipo karibu sana, hata hiyo hatua moja inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo naambia tu wasanii wenzangu, tusilingie hii dunia, maana hii dunia si lolote si chochote. Kwa hiyo tunataka turudi kwa Mungu, kila mtu mwenye dini yake aamini kwenye dini yake, arudi kwa Mwenyezi Mungu akafanye vitu vyake vingine, lakini Mungu asimweke mbali.
Na Spark alikuwa ni rafiki wa aina gani?
Familia alikuwa ndugu yangu kabisa, kwa sababu Spark, nikikwambia movement za mimi na Spark ni movement ambazo yani ilikuwa kuna kipindi yani zaidi ya miaka 5 6 huwezi kumkuta Spark usimuone Tunda. Yani hiyo yani siku zote yani ukimwona Spark na Tunda, ndio maana sasa hivi mtu akikwambia yule ngoma anafanya na Tunda, nimeshapigiwa simu kibao za watu wanambia mimi nimefariki. Kwa watu hadi kutofautisha pia watu wengine hawajui kutofautisha. Lakini kitu kikubwa na kusema hiyo ni kama familia, kwa sababu kuna kipindi mimi nilienda kukaa Mbezi kwa sababu yeye anakaa Mbezi. Mimi nilimove kwenda kukaa sehemu ambayo tukae yani hapa na hapa, yani mradi tukifanya vitu vyetu tukitoka tutoke pamoja, tukiingia tuingie pamoja. Kwa kuna kipindi yani cha zaidi ya miaka 3 4 5 ilikuwa ni mtu ambaye huwezi kumuona yeye bila kuniona. Yaani siku haiwezi kupita kwa muona Spark peke yake au Tunda peke yake. Lazima umuone Tunda maana na Spark. Achana kwenye masuala ya muziki, achana kwenye hata ikiwa kwenye featuring zangu, kwa hiyo lazima umuone yeye na yeye. Na sio kipindi cha miezi miwili au mwezi mmoja, ni kipindi cha zaidi ya miaka 4 au 5 tukawa tuko pamoja. Tukiwa kwenye show, ndio tunaenda wote, tukiwa nyumbani wote, hivyo. Yani ikawa ndio movement ambazo ziko hivyo. Na hela ambayo ya muziki ambayo mimi naipata na yeye ndio anaipata hela hiyo hiyo bila mtu mmoja kuongezeka au kupungua.
Kumbukumbu gani kuhusu Spark ambayo huwezi kuisahau?
Kumbukumbu ana vitu vingi tu ambavyo mimi siwezi kuvisahau, lakini kikubwa alikuwa ni mtu wa watu sana. Yaani kusikia mtu Spark amegombana na mtu kumsikia amegombana na Spark ni swala gumu sana. Swala gumu. Ni so kwa hiyo mtu wa watu ni msiri, yani nahisi mpaka anafariki kuna kitu kikamsumbua, lakini kwa sababu ni msiri zaidi, kwa hiyo unaweza kushangaa hajamshirikisha mtu yoyote. Lakini point kubwa ni kwamba nawashauri wasanii wenzangu ambao hawajaoa, tuoe jamani. Maana unajua kukaa ndani mwenyewe, hata kuna changamoto unaweza kukuta usiku uko mwenyewe, unakuwa huna msaada wa haraka kwa sababu kama mwili wa Spark umepelekwa hospitali, umekuta tayari kishakufa muda mrefu. It means ni kwamba angekuwa kuna mama au kuna mtu wake karibu ambaye yuko naye, at least angetupa majibu ya haraka haraka kwamba alianza kusumbuliwa kifua, akalalamika tumbo, akalalamika nini, baadaye akaja kufariki. Jamani.
Na mara ya kwanza kabisa unakutana na Spark, kama una kumbukumbu, ilikuwa ni lini?
Ya, mimi Spark nilimkutana naye Tip Top Connection. Mimi nimetoka La Familia nikaenda Tip Top, nikawa ngoma yangu ya kwanza kurekodi Kwa sababu nimeenda Tip Top tayari na Naila. Kwa hiyo kufika pale itakuwa nifanye ngoma ndani ya Tip Top na kuna hiyo ni ripoti ambayo tayari nilikuwa nishafanya na Feruz, yani tayari nilikuwa nishafanya mikakati ya kufanya na Feruz. Ndio marehemu Abdi Bonge akaniambia bwana usifanye na Feruz kwa sababu Feruz huwezi kumpata kwenye show zake, kwa sababu kipindi kile Feruz naye alikuwa mtu kufanya show. Kwa hiyo akaniambia bwana fanya na mtu wa Tip Top ili iwe rahisi kufanya. Kwa hiyo Abdi Bonge ndio alituunganisha kati ya mimi pamoja na Spark. Akamuita Spark, akamwona unamwona Utunda. Bwana vipi fresh, tukasalimiana pale, nafikiri nilikopo ni Mtipesa pale Tip Top Connection ni maskani. Kwa hiyo ndo Abdi Bonge alinitambulisha yule, na kuanzia hapo sasa akawa anakuja home kila siku, kwa sababu ilibidi nimmezeshe ile mistari ili aendelee kuclaim ili tuifanye ngoma. Kwa hiyo ndo akawa anakuja kila siku, anakuja Manzese, nampeleka, anakuja pale Argentina, nampeleka Manzese, anachukua daladala anaenda Mbezi kila siku ya Mungu mpaka ile nyimbo imekamilika, na tukaenda studio tukarekodi, na tulivyorekodi ile ngoma mimi ikabidi sasa nihamie Manzese, nihamie Mbezi ambayo iko makaa Mbezi. Kwa mpaka ile nyimbo ni ripoti inatoka, mimi pia niko karibu, nini mimi na yeye hatuko mbali. Kwa movement mara kwanza kukutana na Spark ndo nafikiri marehemu Abdu Bonge ndo ametuunganisha kati ya mimi na Spark kwa mara ya kwanza.
Shukrani sana.
Nashukuru.